Inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Na leo napiga story na mrembo mwingine. Kama unaofahamu, nimekuwa nikizungumza na models wengi sana hapa SNS kupitia interviews mbalimbali. Wengi wao wamekuwa wakifanya videos tofauti tofauti. So leo pia niko na mrembo ambaye anaitwa Smier, naye ameonekana kwenye baadhi ya videos. Ni model, au sio? So leo tutafahamu ama tutamjua zaidi ameanza lini na pengine kipi ambacho kilimuinspire kufanya anachokifanya, lakini pia malengo yake kwenye kazi hii, au sio? Smier, how are you?
I'm good.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Najua uko nervous kwa sababu ni interview yako ya kwanza. Hujawahi kufanya interview, hujawahi kuhojiwa kabisa.
Yeah, kabisa.
At least umeshaanza kuzoea zoea mazingira, eh? Maana watu hawatishi kabisa humu ndani. Umeanza kuzoea mazingira au unaonaje? You good?
I'm good.
Kwa nini unaogopa sana interview? Ni uoga wa kuongea ama ni nini?
Ni uoga.
Kwa nini wewe sio mtu wa kupiga piga sana story? Kwa sababu kwenye interviews mara nyingi labda kuna interview unakuta wanaulizwa maswali yale ambayo yanakuchanganya, lakini interview nyingi kama hapa tunapiga story tu. Hatuulizani maswali sana, ni story tu za kawaida. Huzungumzi sana, wewe sio mtu wa kupiga story na mashoga zako, ama ukishaona kamera tu kidogo ukiteta kinakuingia?
Sio mtu wa, yani I can say sipo social sana.
Okay. Unajifungia sana ndani, ni mtu wa kushinda shinda sana ndani.
Ndio maana. Kabisa, yani mimi niweke ndani nilale.
Mtoto wa mama wewe. Eh?
Hapana,
Wengi wanaojifungia ndani utakuta ni watoto sana wa mama. Mama nimefanya hiki, menda nimeona na nini.
bado mdogo.
Una miaka mingapi?
Na miaka 23.
23. Ushakuwa mdada mkubwa kabisa bwana. Yeah, ushakuwa mdada mkubwa. By the way, hongera sana kwa sababu nazungumza hapo kuhusu kazi zako. Warembo wengi wanakuja, tunaona wanachokifanya na wewe pia you're doing good, au sio?
Yeah.
Kwanza kipi ambacho kilikuinspire, kilichokuvutia kufanya unachokifanya sasa hivi?
Mimi napenda modeling.
Okay.
Yeah, tuseme iko kwa damu.
Iko kwa damu. Ndo vitu ambavyo umekuwa ukikua ukivipenda ama ni nini?
Yeah.
Ama imekujaje kujaje?
Kabisa. Kabisa.
Okay.
Nilivyokuwa mdogo mamangu alikuwa ananiambia wana zile mambo za kutaniana, wananiita miss fulani, miss fulani. Unajua ukiwa miss utafiti utapendeza.
Yeah.
Na unafaa mwili wako nini hivyo. Kwa hiyo toka udogo wangu yani niseme mama alinijengea hivyo.
Of course, yeah.
Mama yangu, anti zangu hivyo yani.
Walikuwa wanakufananisha na miss gani sana? Utani ama wanakutania kama miss, wanakuita jina la miss nani?
Amna.
Yeah.
Ni utani tu.
Okay.
Yeah.
Na hujawahi kufikiria kushiriki mambo ya miss na nini?
Actual nilikuwa napenda. Ila mambo tu miingiliano nini hivyo.
Okay. But still you're so young, unaweza ukaja kushiriki in the future.
Yeah, maybe mwakani.
Mwili unaruhusu pia na nini, kwa hiyo sioni cha kukuzuia.
Yeah.
So jina lako ni Ismail ama jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Sumaiya.
Oh, Sumaiya.
Sumaiya Othman.
Sumaiya nani? Othman. Umezaliwa Dar.
Mimi, yeah,
Mbona kama umefikiria sana? Kuna muda unasahau ulikozaliwa. Eh?
nimezaliwa Dar.
Okay. Baba na mama wote ni hapa.
Hapana.
Wapi?
Babangu ni mtu wa Mombasa.
Okay.
Yeah, mama Mchaga.
Mama Mchaga. Kwa hiyo mchanganyiko kidogo Kenya na Tanzania.
Yeah.
Baba na bado anaishi Kenya.
Hapana, yupo Tanga.
Tanga. Tanga na Mombasa sipoa na mdomo pale.
Yeah, karibu.
Yeah. Na wewe umekulia wapi sana? Umekulia Dar, umekulia wapi?
Nimekulia Dar sana sana.
Okay.
Na pia Tanga.
Ndio maana unaona hata Kiswahili chako kidogo kuna yule Utanga au Mombasa fulani unakuja unatoka.
Hey, unakuja.
Okay. Kwa hiyo baba na mama wanaishi tofauti, kwa maana mama yuko hapa Dar, si ndio?
Yeah.
Wewe umelelewa sana na mama yako.
Kipenzi changu.
Si ndio maana nimekwambia mtoto wa mama. Unajua ukishalelewa sana kwa mama, muda mwingi unakuwa unadeka deka sana. Kwani mpo wangapi?
Sisi tuko watano.
Watano. Na wewe ni wangapi?
Mi wanne.
Wanne. Basi ulivyo ni kama wa mwisho yani. Unajua watoto wa mwisho ndio wanakuwa hivyo.
Yaani mi sikukaa nika expect kwamba angekuja mtu mwingine.
Ulikuwa unataka uwe wewe tu. You're selfish, eh? Binafsi sana. Kwa nini?
Hapana, basi tu imetokea.
Ulikuwa unatamani uwe wewe.
Yaani mi nilikuwa najua kwamba mi ndo nimefunga kila kitu shamaliza.
Akaja mwingine watano.
Kaja mwingine inshallah wa kike.
Ni wa kike wa kiume? Na hao wa juu ni wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Tupo wa kike watatu wa wawili.
Wa kiume wawili.
Oh, okay. Kwa hiyo una makaka wakubwa kabisa ambao ukizinguliwa nini una sehemu ya kukimbilia.
Kabisa.
Okay. Mnapendana na huyo wa mwisho, maana yake ulikuwa unajiona kama unataka kubaki wewe tu.
Tunapendana actually, yeah.
Okay.
Nampenda kwa sababu mdogo wangu hivyo.
Okay.
Tuna bond.
Ah. Safi. Familia yako ni familia ya namna gani? Yaani umekulia katika familia gani? Ya kishua sana ama maisha fulani ya kawaida?
Kawaida.
Ah, milioni 3 lakini haikosekani. Maana ndo familia ya kawaida kwa maana ya kwamba uhakika wa milioni 3 upo.
Eh, upo.
Okay. Nice. Umeanza lini sasa kufanya kazi hizi za modeling?
Modeling nimeanza muda kidogo. Yeah, kwa sababu nilivyokuwa nasoma, kwa sababu nilikuwa shule sikuweza.
Yeah. Umesoma wapi?
Nimesoma hapo Kariakoo.
Ah, Kariakoo. Shule gani?
Yeah, Dar es Salaam.
Inaitwa Dar es Salaam hivyo hivyo. Hiyo ni secondary.
Yeah, secondary.
Chuo kuendelea.
Chuo sikuendelea.
Ah, okay. Okay. Ulianzia shule unasema?
Yeah, nianzia shule. Nilivyomaliza tu secondary then
Ukaanza rasmi. Kazi yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni kazi, I mean, kazi gani?
Ilikuwa ni Mshumaa.
Mshumaa ya Alikiba.
Yeah.
Oh, okay. Okay, wow. Na ulifanya unyama sana mle ndani by the way. Ndio kazi yako ya kwanza ile?
Yeah, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Ilikuwaje ukapata hilo shavu? Unajua kwa mtu kama Alikiba ni msanii mkubwa na video yenyewe kubwa. Nakumbuka hata kipindi kile inatoka Mshumaa tulikutana na Ali, alifanyia uzinduzi kabisa. I remember ilikuwa ni video kubwa sana. How ulipata hilo shavu?
Hamna, ni imetokea tu yani.
Ali, okay, alikuconnect nani kupeleka kwa Ali mpaka mkafanya? Ni director alikutafuta ama ni Alikiba mwenyewe?
Alikuwa ni
Director wa video.
No, alikuwa ni stylish.
Ah.
Yeah.
Yupi huyo, ni maarufu ama sio maarufu?
Yeah, maarufu.
Noel au nani?
Yeah, Noel.
Ah, Noel bwana anafahamiana na watu wengi sana. Ulishaanza kujichanganya sana na kwenye mazingira hayo ndio maana wakina Noel wakakujua? Okay.
Yeah.
Okay. So baada ya Mshumaa nini kafuata? Kwanza tuanzie hapa kwenye Mshumaa kwa sababu interview tu imekuwa kidogo kama challenge. Ilikuwaje siku location?
Amna, tulienjoy.
Hakukuwa na ugumu, text hazikuwa nyingi sana?
Yaani kidogo, sio sana kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo I was like nervous pia.
Alikiba watu wengi ambao mfanya nao kazi, models na nini, kuna wengine mastar, mfano mzuri Gertrude Mwita naye alishawahi kufanya naye, nilizungumza naye siku moja akaniambia kwamba ni mtu ambaye hapendi labda warembo kwenye video zake waonekane utupu sana nini, unajua zile.
Yeah.
Like wewe unamuonaje, ni mtu wa namna gani kwa ulivyofanya nao kazi moja, ulijifunza nini kwa Ali?
Oh, Ali mtu poa. Mtu poa.
Okay.
Pia yuko cool, yani hana shida.
Mchangamfu, anakuchangamkia.
He's charming.
Yeah. Video mlifanyia wapi ile?
Na ilikuwa Zanzibar.
Zanzibar. Yote imemalizika Zanzibar.
Yeah, kila kitu.
Okay. Baada ya pale kujiona kwenye video yako ya kwanza, how ilikuwa nyumbani na nini? Mashoga zako, marafiki zako namaanisha. Mlikuwa mnaongea nini?
Ilikuwa
Eh?
Hamna.
Kuna ile feeling ya kwamba yo nishakuwa maarufu tayari, nimeonekana kwenye video kubwa, million views na nini.
Bana, kwanza tulipokuwa location Ali alikuwa ananiuliza, "Ah, unapenda kuwa maarufu?"
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Yeah, I was like, "Nah, hapana.
Upendi.
Sipendi, yeah, hivyo yani basi. Kwa sasa tulipomaliza kushuti tumerudi nyumbani. Sasa anti yangu, kwa sababu anti yangu yuko kule Zanzibar. Kwa sasa ndio alikuwa na Sumaiya umefanya kazi, mtu mkubwa aliwe. Unajua zile. Okay, sawa. Basi hivyo marafiki zangu, umeona Ali hivi na hivi, unajua.
Yeah. Na Alikiba tena na Mombasa ndo sana eh.
Kwa hiyo
Akiwa anampenda sana Mombasa, shemeji yao yule.
yeah.
Kwa hiyo ulifanya kazi na shemeji wewe.
Shemeji.
Sasa je. Safi. So baada ya hapo, kwanza unajua kuna vitu vingi Alikiba alikuwa anakuambia location. Maneno gani unakumbuka Alikiba is either kukupatia nguvu ya kusonga mbele, kufanya zaidi unachokifanya na nini? Unakumbuka vitu gani ambavyo Ali alikuambia?
Muda kidogo.
Yeah, it's been a while. Mshumaa imetoka muda mrefu.
Ali hamna zaidi ya fanya vizuri kwenye kazi zako, heshima basi.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Baada ya Mshumaa video gani nyingine ambayo ulifanya kama unakumbuka?
Baada ya Mshumaa tufanya nyimbo na tumefanya Lala.
Okay.
Yeah, Juxi
Okay.
na Chui, then yeah, Rayvanny.
Na Rayvanny.
Then tumefanya nyimbo ya Whozu.
Okay.
Nice to Kiss.
Oh.
Nyingi nyingi kidogo nimesahau.
Okay. Unaweza kukumbuka labda wasanii kama umesahau nyimbo ambao umeshafanya nao.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo fanya
Kwa ni Rayvanny, Whozu, Alikiba, Juxi, nani mwingine?
yeah, Juxi. Sahau kwa kweli.
Okay. Unavyokuwa unaingia kwenye maisha kama haya, kuna matarajio unakuwa nao makubwa sana. Kitu gani ambacho ulikuwa unakitamani ukutane nacho tu baada ya kuingia kwenye industry hii ya umodo? Ama watu gani ambao ulikuwa unawish sana kufanya nao kazi, bado pengine hujafanya nao kazi? It's either wasanii ama unajua kuna zile kwamba nikionekana kwenye video ya mtu fulani, wow, I'll be happy na nini. Ulikuwa nazo na hayo matarajio?
Lazima, kwa sababu kama ushafanya video ya mtu mkubwa kama hao wanamuziki waliopita, lazima unakuwa
Yeah. Okay. Baada ya kuonekana kwenye hizi video zote, maisha yalibadilika ama nazungumzia kuna zile sasa utaki, kuna watu sasa wanaanza kuishi kistar, sitaki hata kuonekana mtaani na nini. Kuna baadhi ya watu ulikuwa unapiga nao story unawapunguza sana na nini. Ulijikuta kwenye hiyo?
Mi ni mtu, mi siko social lakini mtu poa. Sipendi kuishi maisha ya ustaa.
Okay.
Napenda niishi kawaida. Hivyo niwe huru. Kwa sababu ustaa unaweza tukasema kama kujifunga kwa namna yake.
Okay.
Unakuwa unajifunga kidogo. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya.
Oh. Hatuwezi kujua kesho kitatokea nini. Tunasema labda Sumaiya ameamka kesho, star mkubwa Tanzania, like yo, the industry inazungumza kuhusu wewe, social media hapa kaliki na nini.
Wow.
Unajua tena kwa girls ni rahisi sana kutoboa na nini. Like unadhani umejiandaje kwa hayo maisha kama ikitokea? Nadhani inatoka ni maisha magumu sana kwako kuyaishi.
Somehow.
Kwa nini?
Kwa sababu nishazoea nitoke hapa nipande gari kawaida na daladala.
Daladala.
Nishazoea nikae sehemu yote najisikia nimekaa hivyo, tofauti na, kwa hiyo hivyo ni vitu
Okay. Kwa hiyo maisha kidogo yatakuwa magumu, maana kujificha tena sometimes sio kuonekana ovyo ovyo. Kama ulikuwa una gari itabidi utafute hata Uber na nini.
kabisa. Yaani kama una
Mambo yanakuwa kidogo expensive. Okay. Kwa hiyo upendi kabisa maisha hayo makubwa makubwa nini?
Napenda niwe na maisha yangu mazuri tu, lakini sio kama ustaa hivyo sana.
Okay. Unafanya nini kujiburudisha mwenyewe kama unavyosema kwamba hauko social? Like vitu gani unavifanya for fun?
For fun, nikiwa kwenye,
Yeah, ukiwa mwenyewe tu like nataka niwe na furaha, niwe happy na nini. Unafanya nini? Unaenda beach, unaangalia movie, unasikiza music. What do you do?
mimi napenda movie.
Ah, movies. Okay.
Yeah.
Upendi kula? Watu wengi wanasema mimi napenda sana kula. Mtu msema, kuna mwingine ananiambia mimi nikila nakuwa happy, like napenda kula kula.
Hapana, kwa kweli sio. Mimi ni mvivu sana kula.
Ah, okay.
Kwa hiyo naweza labda nikaamka asubuhi, chai nikaja kunywa saa 6 au saa 10 hivyo.
We. Kwa nini sasa ndo?
Sijui basi tu sipendi kula.
Unajua kupika?
Najua, why not?
Anapika chakula gani kizuri sana nikija kwako, na mimi ni kwenu unaweza kanipikia? Na ni chakula kipi pendwa kwako?
Napenda ugali.
Ugali na nini?
Ugali na mboga mboga fulani hivi, unajua?
Aha. Okay.
Kama samaki, mboga za majani kidogo hivyo.
Na ndio chakula ambacho unakipika vizuri.
Ndo ninapika kabisa vizuri.
Ah. Okay, so hata nyumbani pia sometimes nini unaweza kwanza, sijajua kama mnaishi na ndugu zako wote. Kuna hiyo muda unajikuta unapikia familia yani. Can you do that?
Yeah, I can.
Unaingia jikoni kabisa eh?
Yaani ninaingia jikoni na hamu, lakini unajua ile hamu leo niwapikie mle hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo naingia jikoni mwenyewe, sitaki mtu anisumbue.
Okay.
Nikiingia jikoni nimeingia jikoni. Sijui wewe uje ulete malaiki, sijui sijui nimalize then endelea mambo yako.
Yeah. Okay. Ukiingia kwenye industry ya muziki kama hivyo unaonekana kama vixen, model na nini, Usumbufu unakuwa ni mwingi sana najua sometimes kwa wasanii, lakini pia kwa watu ambao wanakuwa karibu na wasanii kwa sababu tayari wamekuona na nini. Ushakutana na hiyo kitu? Kutakwa kimahusiano sometimes na nini?
Kawaida inatokea.
Okay. Unadili nayo vipi hiyo? Najua kwa mara ya kwanza ilikuwa challenge kwa sababu hujazoea, right?
Ni bwana, mimi kwenye kazi ni muda wa kazi.
Okay.
Ya, niko serious kidogo. Kwa hiyo ukiniletea mambo sio, mimi sitakuelewa.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya kazi, tunafanya kazi.
Okay.
Na mimi niko very straight. Hatuwezi kufanya kazi kama kuna mambo mengine, yani umenifuata kwa ajili ya kazi, basi tufanye kazi. Hamna issue nyingine basi.
Okay. Ukikasirika unakuwa ni mtu wa namna gani wewe?
Mimi si naweza nikasema si kukasirika.
Hujui kukasirika kabisa?
Yeah, hivyo.
Hujui kukasirika? Like for real? Kununa kabisa ile basi msinisemeshe, sitaki kuongea na mtu, najifungia chumbani.
Ah, unakasirika.
Waga unafanya nini ukikasirishwa? Kuna mwingine hapendi kuzungumza kabisa na watu, anaamua tu akatulie mwenyewe. Wewe inakuwaje?
Hivyo hivyo naweza kusema.
Okay. Okay.
Kwa sababu umenikasirisha, sina kitu cha kujibu, nitakaa nitalia. Hasira zangu ziishe basi. Kama umenikwaza, sawa sawa.
Okay. Okay. Ni mrembo gani Tanzania maarufu ambaye unapenda sana harakati zake na kwa nini?
Nampenda Julita. Anaitwa Julita Kabete.
Yeah, nilimoja zamani sana nakumbuka.
Yeah, nampenda.
Page yake ukipita iko safi sana, clean sana, anapost post ovyo ovyo picha zake na nini, yani vitu fulani amazing. Okay. Anakuvutia kwa nini Julita?
Ananivutia jinsi alivyo.
Okay.
Yeah, hana mambo mengi.
Mnafahamiana?
Hapana.
Okay, but unamuona tu.
Yeah.
Nice. Kuna baadhi ya scenes ambazo wewe mwenyewe unajua kwenye roho yako unasema kwamba siwezi nikashoot hata iweje. Yaani msanii akisema shoot scenes za namna hii, either labda nusu tupu na nini, siwezi. Wewe kwako ikoje? Like scene gani ambazo huwezi ukafanya hata ulipwe kiasi gani?
Yeah, hizo za utupu. Yeah, mtu we unaonesha mwili nude, hapana. I can't.
Okay.
Siwezi.
Hata nyumbani pia hataelewa of course. Mbali na wewe mwenyewe.
Yeah, nakumbuka nilipiga picha kidogo, unajua uko umevaa hizi nguo za swim. Mamangu nikasema kwanza nimuoneshe nione ata react vipi. Kwa hiyo nilivyomuonesha sema, wewe umefanya nini?
Umeanza lini mambo haya?
Mwanza. Kwa hiyo alipanic kidogo, akaniambia usifanye hivyo.
Okay.
Ya, piga picha labda ni kikazi, unajua inakuingizia pesa, lakini usioneshe mwili wako sana.
Okay. Okay. Ukikosea mama wako anaweza kukuchapa sasa hivi?
Yaani anaweza.
Kabisa. Last time unachapa unakumbuka ilikuwa ni lini?
Muda kwa kweli. Since nipo primary.
Okay. Kwa hiyo hujazingua kabisa, hujafanya makosa makubwa hapa katikati.
Hapo hapana. Hapana kwa kweli.
Okay. Nice. Ni wasanii gani ambao unatamani hujafanya nao kazi sasa hivi lakini una wish siku moja uje uonekane kwenye kazi zao? Hapa Tanzania.
Tanzania. Labda
Labda nani? Haya, kuna majina mengi sana makubwa ya wasanii wakubwa.
Labda Diamond.
Okay, Diamond. Nice. Huko kwenye industry, you never know. Labda kesho tukazungumza hapo ushapata mchongo kuonekana kwenye moja ya video yake. Kuna wengine wanakuwa na ule wivu, nataka nionekane modo mimi, sitaki mamodo wengine wengi na nini. Unapenda sana hizo opportunities of course kwa sababu zinakuonesha wewe zaidi, right? Okay. Nice. Sasa kwa kipindi chote ambacho umekuwepo, nataka nisikie kutoka kwako kwa sababu wengi models ambao nakutana nao wana vitu vingi ambavyo wame experience kwa kipindi kifupi sana. Kwako wewe umejifunza nini tangu umeingia kufanya hii kazi unaifanya sasa hivi?
Mambo mengi.
Kama
Kwa sababu uchapa kazi, heshima.
Okay.
Pia unakutana na watu tofauti tofauti. Kila mtu ana tabia zake.
Yeah.
Kwa hiyo
Ushahisi kuchukuliwa poa sometimes, yani unaona labda nimeenda afu kama wanaona mimi kama mtu fulani tu yani.
Yeah, ipo hiyo. Ipo kwa sababu Kama nilivyosema, kila mtu ana tabia zake.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaenda hamna lolote, afu sasa ndo unakuta mtu labda yule mtu alikuwa anakutaka labda kama hivyo.
Oh.
Unajua afu ushamzingua, hamna lolote.
Yeah.
Unajua?
Anaanza kukuletea madharau, kuonyesha dharau kwa sababu tu umemkataa. Okay, nice. Unaenda karaoke?
Naendaga siku moja. Kweli mimi sio mtu wa kutoka toka sana.
Okay, lakini at least unaweza ukaimba, eh?
Hapana, sijui kuimba. Hapana, siwezi kuimba.
Okay. Una talent gani nyingine ambayo unadhani sisi hatuijui ama hujaionyesha bado?
Tofauti na modeling.
Yeah.
Maana modeling pia ni talent hiyo.
Yeah, tofauti na modeling.
Mimi bana.
Unaweza kucheza, unaweza kufanyaje, unaweza ukaigiza.
Naweza kuigiza.
Okay. Sasa hivi kuna series zimekuja nyingi sana, movies pia, unaona soko limechachamaa, yani watu wanafanya vizuri na nini. Unaona hiyo platform kama ni uwanja mwingine pia wa kukuza?
Yeah, I'm looking forward.
Okay. Nice. Mwigizaji gani wa kike Tanzania unamkubali?
Irene Paul.
Irene Paul.
Yeah.
Kwa nini?
She's the best.
Au kwa sababu wote ni light skin, ndio maana mnapendana wenyewe tu.
Hapana, nampenda tu, nimetokea kwa sababu nilikuwa namfuatilia muda.
Okay. Okay. Safi sana. Kuna video ambazo umezifanya hazijatoka sasa hivi?
Ipo.
Okay. Sitaki unitajie majina ya nyimbo, lakini ni wasanii gani labda?
Nimefanya na Joh Makini.
Haijatoka bado.
Bado haijatoka.
Okay.
Alafu hiyo tu.
Okay. Okay, nice. Sumaiya, mimi nashukuru sana kwa kuja hapa and I wish you all the best kwenye kazi yako.
Asante.
Yeah, najua baada ya hapo utafanya interviews nyingine nyingi sana. Utakuwa ushazoea sasa hivi unatiririka tu unaongea. Siku nyingine tunakupata mic unatangaza hapa, au sio?
Kabisa.
Aha. Sawa. Una chochote cha kumalizia cha mwisho? Kwanza page zako Instagram, I mean Instagram, Twitter kama unatumia pia TikTok, najua huwezi ukawa hutumii, lazima unatumia.
Hapana, si.
Hautumii TikTok? Kwa nini na wakati TikTok watoto wa kike wanaipenda sana?
Labda nitaanza kutumia.
Okay. Sawa, unatumia majina gani Instagram?
Insta natumia it is then dot Sumaiya.
Okay. It is dot Sumaiya. It is dot Sumaiya.
Yeah.
Sumaiya unaiandikaje? S U
Sumaiya S M A I Y A.
Okay. So make sure unaenda kumfollow huko kuendelea kumfuatilia kwa kuona. Najua anapost picha na kazi zake nyingi sana ambazo anazifanya. So maybe unaweza kaenda huko na kuona. Maybe unaweza ukaja kuwa shabiki yake, au sio bwana? Kwa mtu ambaye anakuhitaji sasa hivi kwa kazi, utaratibu ukoje? Uko kwenye agency yote ya modeling ama?
No, hapana, ila nipo under management.
Okay. Kwa hiyo anaweza kukufuata kwenye page yako then ukamconnect na management yako.
Yeah, Yeah.
Au sio? Safi, all the best bana Sumaiya, au sio?
Asante sana.
Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.